Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Ramadhan Kailima amekanusha taarifa zilizoenea katika mitandao ya kijamii juu ya orodha ya majina ya wabunge wa viti maalum yaliyoteuliwa hivi karibuni. Kailima amekanusha uvumi huo leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wake na waandishi wa habari, ambapo amesema Chama cha Mapinduzi kimepata viti 64 viti maalum, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema viti 36, ambapo Chama cha Wananchi CUF kimepata nafasi 10 za viti maalum katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Labda niseme matokea jana tume kupitia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi alipotangaza idadi ya wabunge viti maalum kwa kila chama, kumekuwa na orodha ya walioteuliwa wanasema kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikasambazwa kwenye mitandao. Orodha ile sio sahihi, ni orodha ya upotoshwaji, ni orodha ya uongo. Niliyosoma mimi hapa sasa hivi ndio orodha sahihi na ndio orodha kamili na ndio tunawakilisha kwa katibu wa bunge na ndio kwa watakaoitwa, na tutawakilisha kwenye chama cha siasa kita ambacho kimepata wabunge wale, kwa maana CCM 64, Chadema 36 na CUF watu 10. Ndio orodha hii ndio sahihi. Orodha inatolewa kwenye mitandao sio sahihi, na ningeomba wananchi waipuuze na waione sio taarifa ambayo inatakiwa kusambazwa kwenye mitandao.
Gazeti la Mwananchi leo limetoa taarifa kutoka chama cha Chadema.